Hello guys, hope mko poa, pia mko salama kabisa. Acha leo tunapeleka kwa upishi. Upishi. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza ya kwamba kuna ile damu ya Yesu ambayo ni mzabibu, alafu pia kuna mwili wa Yesu ambao ni mkate. So watu wamekuwa wakiuliza ya kwamba niwaonyeshe jinsi ya kuweza kufanya kupika. So leo nimeamua ya kwamba niweze kuwapeleka straight niwaonyeshe vitu ambavyo zinahitajika kwa upishi wa Pasaka. Upishi wa Pasaka unahitaji unga ambao ni Attamark 1. Attamark 1, mimi wapea sample. Hii ni farina. Ni unga ambayo iko fermented. But Attamark 1 haiko fermented. So unafaa utumie Attamark 1 kwa kutengeneza Pasaka ama unga ama mkate wa kutumika kwa Pasaka. Sio hii. Hii tayari imeongeza ongeza vitu kadhaa. So Attamark 1 ndio hutumika kwa Pasaka. Alafu kuna mafuta ambayo pia hutumika. Aidha utumie Erianto, mara mingi tutumie Erianto kwa kupika Pasaka ama kutengeneza Pasaka, mafuta ya Erianto. Na pia maji, kutumia pia maji. Na hizo vitu ndio hutumika peke yake, hauongezi chumvi, hauongezi sukari kwa mkate huo. Ukiongeza chumvi tayari umeweza kuharibu. So hivyo ndio yafaa upike. Alafu ukiangalia mafuta ile ambayo nitatumia leo, nitatumia hii mafuta inaitwa somo. Lakini sasa wewe hufai kutumia somo, unafaa utumie Erianto. Hapa kwa hii jug kuna maji ambayo nitaitumia pia kumix. So watu wamekuwa wakiuliza ya kwamba itafanywa aje. Nataka kupea measurement. Nataka kupea measurement rahisi kabisa. Unajua kwa Pasaka watu huwa wanapiga ratio ya more than either 20, more than 10 people. Lakini sasa leo kutumia 20 people. Watu 20, ratio ya kupima watu 20 unachukua maji vijiko 2. Hapo make sure kwamba umeweza kuelewa kabisa. Unachukua maji vijiko 2. Hiyo ni watu 20. Na uchukue pia mafuta kijiko moja ya nusu. Mafuta kijiko moja ya nusu, watu 20. Sasa mimi sijui wote utatumia watu wangapi, kama ni watu 50, kama ni watu 200. So enda na ratio yangu, watu 20 napiga watu wangapi, na vijiko ngapi ya maji? 2, alafu kijiko moja ya nusu ya mafuta. Hiyo ndio ratio ambayo tutaitumia saizi hapa. Sasa nitaka uweze kuangalia, japokuwa itafura kwa sababu hii unga iko fermented, eh? Hii unga iko fermented, so itafura. Lakini sasa nimewapia at least ratio kwa sababu mimi sina unga ya Attamark 1 na sina mafuta ya Erianto. Nitatumia hizi ambazo ziko hapa nazo saizi ili niweze kuonyesha procedure inaweza kufanya wapi hiyo siku ya Pasaka. Mara mingi Pasaka hii kama watu ambao hutumia hii kitu Pasaka ni watu wa Sabato wa SDA ndio wanatumia hii formula. Na wengi walikuwa wakiuliza ya kwamba hii formula mtu anapataje? Nimewapia formula ya watu 20. So piga hesabu ya watu kanisa lenu ni watu wangapi, alafu sasa uweze kutengeneza. So tumeanza. Tumesema ya kwamba na before tuanze tutahitaji kwa hizi vitu zetu tutahitaji uma. Uma. Hii ndio uma, tutaitumia uma. Tutatumia kijiko kupima mafuta na maji. Alafu tutatumia hii kisu kuweka some mistari mistari. Unajua kwa hiyo kitu pia kutakuwa na mistari mistari fulani. Na tutatumia hii kuroll na kuroll na pia kupiga piga ile mafuta hizo kutoka wapi kwa hiyo unga. So I think nimeshaonyesha. Hii kikombe moja kwa hizi mbili tutaweka hiyo mafuta yetu ili tuweze kufanya kumixia kwa sahani. So hizi vitu zote tutazitumia leo. Tutatumia hizi vitu zote. Hii mashine kila mtu ako nayo kwa nyumba. Hii tutatumia mashine kwa kublend mafuta na maji ili iweze kuwa pamoja. Kuna wale wanatumia kibuyu kumix mafuta iweze kujimix na maji. So tutatumia hizi vitu zote hapa kufanya nini? To make sure kwamba mkate wetu uko sawa. Hapa mahali ni kwa karai. Hapa ni kwa karai pamoja kutoka kwa jiko tayari inaanza kuwa moto. Inaanza kuwa moto. So tutatumia pia karai kuchoma hiyo mkate wetu. So karibuni kwa upishi. Na tumeanza. Tumesema kwamba tutatumia maji Vijiko mbili. Tutumia maji vijiko mbili. Kijiko ya kwanza ndio hii, kijiko ya pili ndio hii. Hiyo ni maji. Tukasema kwamba tutatumia mafuta kijiko moja na nusu. Pole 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 pole. That's why kitambaa iko hapa. Haya. So nimesema nikitumia mafuta kijiko moja na nusu. Kijiko moja na nusu. So to make sure kwamba mafuta yetu ni kijiko moja. Kijiko moja. Ndio kijiko moja ndio. Alafu na nusu. Ndio naweka full. Nusu. So hivyo ndio hiyo ndio kipimo ya watu 20. Utashangaa. Utashangaa vile yafaa ikuwe. Sasa hii kipimo yetu tunamwaga wapi? Tunamwaga hapa. Tunamwaga hapa. Kipimo chetu cha mafuta na maji tunamwaga hapa. So to make sure after imekuwa blended inafaa ikuwe white kama maziwa. Hii iko blended, inafaa ikuwe white kama maziwa. So to make sure kwamba ni nyeupe. To make sure kwamba ni nyeupe kama maziwa ndio itakuwa sawa sawa. So tumeanza kublend. Hope kila kitu kiko sawa. Sasa nilikuwa nikiwaambia kwamba hii mafuta si nzuri kwa kumix. So huwa kuna specific ya mafuta ambayo inafaa kufanya nini? Kutengeneza. Mkiangalia hapo mtu imekuwa mixed up but sio vile inafaa ikuwe maziwa, but sio vile, kwa sababu hii mafuta sio haijakuwa specific kwa kutengeneza hiyo kitu. Tutahitaji kichungi pia. Yangu ni ya jua kali, so kichungi tutahitaji. Yangu ni jua kali. Sasa hapa tutachukua hii mix yetu hapa tumwage hapa. Unaona vile imekaa? Imekaa kwa nyeupe, eh? Imekaa kwa nyeupe. So hivi ndio iko hivyo. So tutachukua unga yetu. Tutachukua unga yetu tuchunge. Tuchunge. Unaweza hii unga unaweza chunga mara ngapi? Mara mbili ili uweze kutoa ile smoothness ya unga. So unafaa uchunge unga mara mbili kwa sababu hata makiwa iko rough. Hata makiwa iko rough lakini hapa ni soft. So kwa hiyo unga utachunga mara mbili ili iweze kuwa soft kabisa. Lakini sasa hii ni sample nawapea tu. Hii ni sample nawapea, inafaa ikue unaifanya hivi. Unaifanya hivi mpaka ikuwe ngumu hiyo maji, hii maji yetu iko mixed up na mafuta ikuwe ngumu, ikuwe ngumu. So tuko kazi. Tuko site. Tuko site. Unajua Mungu ni Mungu wa mpangilio. So huwa hapelekwi mbio. Ni Mungu wa mpangilio. So hii kazi pia lazima ujipe, ukuwe patient ndio hii kazi iweze kufanyika.
So tunafanya kazi yetu, tunachunga unga kutoa ile roughness na kuitupa. Hii ndio procedure ambayo watu wanafaa kufuata kutengeneza Pasaka, mkate wa Pasaka. Cheki uangalie kama iko sawa ama iko sawa, na mtashangaa, mtashangaa kabisa, bado haijakuwa sawa. Tumesema watu ngapi? 20. So ina take time, take time, ita take time, ita take time. Sababu mnaangalia bado haijakuwa sawa. So hii unga ni different, hii unga si kama ile, hii ni different kabisa, different kabisa. So ukiangalia unga yenyewe imeanza imeshikana, lakini bado ni kadogo, si kama ile pale kwa iko rough, inatoa kichungi haraka. Sasa hivi imekuwa imeisha, lakini hapa ni kama tu unga. So lazima kipime hii maji itoshe, yaani hii unga itoshe kwa hiyo maji tumeweka hapa, kipimo chetu. Tumekaribia, tumekaribia, si mbali. So guys, hii ndio kipimo cha watu 20. Ukisikia watu 20, hii ndio kipimo cha watu 20 sasa. Hii hapa imeshikilia. So guys, kama vile nimewambia ndio kipimo cha tumeshamalizana unga. Nimeweka unga mingi lakini sasa ukiangalia hii ndio kipimo cha watu 20. Hii ndio kipimo cha watu 20. Kwa Pasaka, hii ndio kipimo cha watu 20. Kulingana na kile tumefanya. So hii kipimo iko na process. Hii kipimo iko na process. So kuna roller, hii rolling stick iko na kazi yake sasa. Lazima iweke mashine kando. Tumeshamalizana na mashine pia. Tumeshamalizana na maji. Tumeshamalizana na kikombe. Kikombe tumemalizana nazo. Tumemalizana na unga. So hizi vitu lazima uzitoe kwa sababu mahali tunaelekea sasa ni kubaya. Hapo tunaelekea si kuzuri, ni kubaya kabisa. Hizi vitu lazima uzitoe zote. Hatuelekei mahali pazuri. Tunaingia kwa vita sasa. So hapa mahali ni delicate. So guys, ukisha maliza kutengeneza unga yako hivi, tunataka kutoa mafuta hapa ndani, ibaki white. Hiyo unga ni brown. So ukipiga lazima ibaki white. Attamark 1, hii ni unga natumia ni ya kupika hiyo chapati. So kuna Attamark 1, ukipiga piga hii kitu, ukipiga piga rolling stick lazima ikuwe white. Yaani kuonyesha weupe weupe fulani hapo hivi. Ndio useme sasa hiyo unga iko sawa. Maana ya kwamba mafuta imetoka hivi, imetoka nje. Hata ukiweka hapa haitafura, ukiweka kwa karai haitafura kwa sababu mafuta imetoka. Ikiwa white inamaanisha kwamba mafuta haiko kwa hiyo unga. Kwa sababu hatuhitaji mafuta hapa. Mafuta ikiwa hapa itafura pale. Na tutaangalia kama itafura ama itafura. Ikifura, hii unga ni mbaya tumetumia na pia mafuta tumetumia si nzuri. Kuna mafuta ambayo yanahitajika kama vile nimewambia, unga ni Attamark 1 na mafuta pia Erianto. Watu wengi hutumia hiyo. So hiyo iko sawa. So tumeanza. Hii ndio procedure ambayo watu ambao huwa wanatayarisha Pasaka Ni kama huwa chukizo kwao kwa sababu ni ngumu. Sasa ukipiga piga, ukipiga piga, ukipiga piga, ukipiga piga hivyo, ukigeuza, ukigeuza, unapiga piga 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 ukigeuza, unapiga ukigeuza, ukigeuza, ukigeuza mpaka ikue white, ikue white, sawa, ikue white. Okay. So mimi natumai unga yangu iko sawa, mimi kwangu iko sawa hii, kwangu iko sawa sasa. So hii unga iko hivi sasa, na vile sasa utairoll, utairoll kulingana sasa kiwango chako. Tumesema watu ngapi? 20. So after hapo tutahitaji kisu na uma. Tutatumia kisu na uma. Uma kazi yake itakuwa itafanya hivi, kazi yake ni kutoboa toboa. Naomba mtu wa kamera akuje sasa karibu, sijui ninamulika hapo, ninamulika hapo bila afanya. Kazi ya uma ni kufanya hivi, kufanya hivi. Kazi ya uma hii ndio kazi ya uma. Hapo tutakuwa sasa tunatengeneza. So guys, nimwambia kwamba hii kisu kuweka mstari hiyo kwa maana yake pia au yaani haukati mpaka mwisho. Kidogo tu nitawaonyesha maana yake ya hii kisu vile vile imefanya hivi. So after hapa hawezi kutoa na hii hapa. Mimi nafanya hivi kwa sababu nimechelewa kuitoa. Sasa inafaa ingetoka, ningeitoa haraka haraka. Sasa hapa nipeleka straight hapa kwa moto. Hiyo ndio kazi sasa hiyo. Hapa unaipeleka na make sure kwa aje inajipika. Hautumii mafuta hapa pia. Hapa hautumii mafuta. Hizi chapati. Hii kitu imeombewa. Imeombewa mwanzo mpaka mwisho. Guys, nimewambia ya kwamba unageuza hii mpaka ikuwe sawa.
Moto wetu umepungua. Kama nilivyowaambia kwamba sasa hii ndio mkate wa hii ndio mwili ya Yesu. Huu ndio mwili wa Yesu ambao iko procedure inafaa itengenezwe. Ukiangalia sasa hizi imeanza kukua, imeanza iko sawa sasa. So ndio mwili wa Yesu. Inafaa ikuwe hivi. Hakuna procedure ambayo itakuwa kama sio hii. Hii ndio procedure ambayo inafaa ikue kwa Pasaka zote. Kwa sababu so kama vile nimewambia kwamba hii ndio procedure inafaa ifuatwe kwa kutengeneza mwili wa Yesu ama mkate wa Pasaka. Sawa? So tayari imeshakuwa. Ukiangalia vile iko, ukiangalia kuna mistari mistari, eh? Sijui kama kamera inamulika vizuri kwa sawa. Kuna mistari mistari ukihesabu, nimesema hii ni ya watu 20. Ukianza kuhesabu maybe tuanzie hapo, utapata kwamba ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. So ziko 20 na some hizi pieces hizi kihesabu, so ziko 21. Ni 21. So hiyo ndio ratio ambayo yafaa utengeneze. Alafu hizi mistari, hizi ndio mistari ambazo pastors ama elders huwa wanaongea, huu ndio mwili wa Yesu, Yesu. So inakuwa hivi na hivi wakivunja. Wakivunja. So hii mistari ni ya kuvunja. Kuvunja unaifanya hivi, unaitoa hivi. Unaona imevunjika. Alafu pia unakuja unavunja. Sasa unatoa moja moja. Unatoa moja moja. Unatoa. So hivi ndio inatolewa. Ya kwamba ni mwili wa Yesu inavunjwa. So inavunjwa vunjwa, inavunjwa vunjwa ikiwekwa hapo. Inavunjwa vunjwa ikiwekwa hapo. Inavunjwa vunjwa ikiwekwa hapo. Inavunjwa vunjwa, huwa inatolewa pale ikivunjwa vunjwa. So hii kazi wanasikia elders wanafanya. Ndio hii sasa. Inavunjwa, inavunjwa ikiwekwa hapo. Inavunjwa. So hii ndio Pasaka ama mwili wa Yesu huwa inafanyika. Kwa wale ambao hawajui kutengeneza, fuata procedure. Hii ni watu 20. Kuna watu mpaka 100, 1000 tunafanya. Kama uelewi kabisa, nikute inbox and please subscribe. Please, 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 please subscribe kwa YouTube yangu channel. Nikute pale kwa TN TV. Twende Nalo TV. Now subscribe please. Please subscribe. So hiyo ndio procedure. Next time nitakuwa sasa kutengeneza divai ama damu ya Yesu. Nitakuwa sasa round ya pili nakuja kuwatengenezea. So round ya pili nitakuja kuwatengenezea divai ama damu ya Yesu. Hii ilikuwa mwili wa Yesu. Next itakuwa sasa damu ya Yesu. Kama uko na maswali please kwa comment ama unipigie namba hapo, kwa namba yangu iko hapo ndani kwa.